Ikiwa Mungu humuoni, akuonaye ni yeye. Akuona ukienenda kwa ukubwa wa hekimaye. Wakati navuta taamuli, ndiposa zikanijia fikra mkururo na kujiuliza maswali. Ikiwa nimelifanya kosa kwa Kinyiramba, kwa nini nihukumiwe Kimombo? Na ikiwa nimelifanya kosa kwa Kiswahili, kwa nini nihukumiwe Kimombo? Siku ya leo tunavyosherehekea siku ya Waswahili duniani tarehe 7 mwezi wa 7, kwa nini nihukumiwe Kimombo? Isije kuwa ni ile taabu ya mfinyanzi kulia gaeni, kama alivyosema ndugu yangu Wala bin Wala kutoka Nairobi, Kenya. Baada ya kusema hayo, hizi fikra, mkururo wa fikra wenye taabu umenijia wakati tunasherehekea siku hii ya Waswahili ulimwenguni. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aliyenihuluku mimi na aliyekuhuluku wewe na akatujalia hidaya ya siha njema. Kwa hiyo daima umkumbuke Mwenyezi Mungu, ufanye toba, uombe maghfira kila inapoitwa leo. Ikiwa Mungu humuoni, akuonaye ni yeye.